Wakati mwingine tena nimekujia na kitu ambacho sintotaka sana nijadili Biblia, nijadili Mungu, nijadili shetani, lakini leo naomba nijadili utu. Leo naomba nizungumzie utu. Popote niendapo, lolote nifanyalo, mimi nitafanya tu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haijalishi yana hatari gani, maana najua walioianza njia hii walifariki vivyo hivyo kwa kuongea makosa yanayoonekana kwenye jamii zao. Haijalishi umeokoka, haijalishi ni mpagani, mimi leo nataka tu tujadili utu. Leo naomba tujadili utu. Nina swali nataka niwaulize mnaojiita wacha Mungu, waimbaji, wachungaji. Najua walio wengi ambao walikusudiwa kuzungumza hawana tena nguvu ya kuzungumza kwa kuwa wamebadilika na kuhamia mambo ya dunia. Watu wengi wameweza kulewa sifa na wengi wanafikiria kwamba injili sio kuwahubiri watu. Sasa sijajua kama injili. Na leo naomba tujadili utu, hadhi ya tofauti ya mtu na mnyama. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha haya watu wengi ambao tunasema ya kwamba ni wacha Mungu, ninajua wahubiri mlioachiwa siku za leo hawaongei chochote, maana wamegeukia mambo ya dunia, wamegeukia mambo yao wenyewe na wameingia kwenye uchungaji kwa ajili ya kujinufaisha. Ndio maana hawajali ya kwamba kondoo wanakula nini, wanalala wapi. Wenyewe wanachojali kondoo walete vitu ili wao washibe. Kiasili mchungaji ndiye anayelisha kondoo, lakini sasa kondoo ndizo zinazomlisha mchungaji. Hilo lathibitisha ya kwamba kanisa tumeingiliwa, na kwa kuweza kulisaidia kanisa la Mungu inatakiwa watokee watakaoongea. Ndio maana imeandikwa katika Methali 17:11 kwamba mtu mwovu anachowaza siku zote ni kutenda uovu ndani yake, hivyo mtumishi mkali atatumwa kwake. Nisitoke kwa mada. Leo mimi nakuja kujadili utu. Utu ni kitendo cha mtu kutenda tofauti na mnyama. Sasa nachotaka kufahamu ni kwamba kwa uvaaji huu tunaovaa hapa Marekani, kwa utendaji huu tunaotenda hapa Marekani, hivi sisi ni watu ama ni nyama? Maana sikudanganye mtu, heshima ya mtu inaanza kujitengeneza katika mwonekano wa nje, uvaaji na utendaji. Achana na mambo ya imani, achana na mambo ya ndani. Mimi ninachojua ni kwamba unachokiishi nje kina uwezekano mkubwa wa kukuheshimisha zaidi ya hicho mnachoita nyie imani. Shida yenu ni kwamba mmezama sana kiroho kushinda hata roho mwenyewe jinsi alivyo, na hao ni walokole wa sasa. Mimi ninachojua ni kwamba uwe na roho 10, usipotaka kujiheshimu katika namna na hali ya nje, hizo roho zitageuka kuwa matusi kwenye maisha yako ya wokovu. Naam, nilifuata uzinduzi wa mwimbaji wa gospel Godfrey. Kulikuwa mibinti fulani ilikuwa inacheza, utafikiri wapo kwenye show ya Diamond. Mimi nikawa tu najiuliza, hawa wanamcha Bwana kwa njia hii ama wana mambo mengine wanaotaka kuyaingiza hapa ndani? Mimi ninachojua kuna watu wanaotakiwa kufukuzwa kabisa kwenye huduma za Mungu.
Kuna watu wanaotakiwa kuacha kabisa kutenda huduma za Mungu. Utu umwongoze kila mmoja. Kitendo cha binadamu kuishi tofauti na mnyama, kitendo cha binadamu kufikiri tofauti na mnyama, kinatakiwa kimwongoze kila mmoja. Yesu asifiwe sana. Hivyo niwaombe, tuweni na utu. Watu leo tunaishi kama nyama, watu leo tunavaa kama nyama, watu leo tunatenda kama nyama, na huku ndio tunaojiita wacha Mungu. Mimi nishakwambia umejiingiza tu kwa siri, lakini hakujawahi kuwa mcha Mungu kama wewe. Niseme utu. Achaneni kwanza na dini, kanisa, wokovu, kipawa. Utu kwanza, utu. Yani ishi kwanza tofauti na mnyama mtu. Ishi tofauti na mnyama. Hauitwi mtu kwa sababu unatembea na miguu. Unaitwa mtu kwa sababu una hadhi, unafikiri na kutenda tofauti na mnyama. Hii ni sauti ambayo inakuja kwa ajili ya kukuonya. Haswa Marekani tuliko. Tujaribu kuishi tofauti na Wamarekani wanavyoishi. Leo dunia inakuwa popote tunapokwenda ni uchafu. Popote tunapokwenda ni uchafu wa kila namna. Najiuliza, kazi gani tunayofanya wainjilisti? Mimi nikuombe, huyo sio Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Kama unaingia kwa wokovu kwa ajili ya kupiga pesa sawa, lakini kwa ajili ya Mungu huyo sio Mungu. Tawajia tena. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Hey.